Unaniumiza bwana.
Nywele zako ngumu wewe.
Hivi umeonaje hata watu wa kuwasuka? Wewe naye anakusuka huyo.
Basi njoo nisuke wewe.
Ah, mke wangu. Njoo nipokee nyama, njoo nipokee nyama eh. Ah, sasa hizo nyama hakikisha unazipika vizuri, tuna enjoy, tunajilamba. Kama unavyojua raha ya pombe nyama, pombe nyama, sawa eh?
Na pilipili kwa mbali.
Za saizi jamani.
Salama. Wewe hivi imekuwaje leo? Mume wangu, unajua unanichanganya. Ulivyokuja na kifurushi, mke wangu nimekuletea nyama. Nikasema, hey, kumbe mume wangu unanijali. Leo umekunywa pombe gani? Au umekunywa pombe za kizungu?
Ah, mimi sina mbambamba.
Hivi unajua unanichanganya. Umeleta nyama kilo ngapi?
Totoni, totoni, fungua mwenyewe.
Baba una baya. Nyama leo.
Unajua ni mke wangu, mimi nakupenda sana, lakini pia naumizwa na maneno ambayo yanasambaa hapa mtaani kwamba mimi ni mwanaume suruali, sina lolote, sina chochote. Na mimi nikaona nifanye nifanyavyo, nibebe kamfuko ili nije nikuheshimishe mke wangu. Si umeona nilivyokuheshimisha hapo nje? Je, nani anajua kama nimekuletea mijiwe?
Unajua nini Mudi? Sometimes unakela sana. Ila kuna muda unanifanya najisikia vizuri sana. Kama umeweza kukaa huko ukanifikiria mkeo na mke wangu kule wanamcheka, wanamuona na mwanaume suruali. Ukaona bebe haya mawe ili uniheshimishe tu. Hili ni jambo kubwa sana mume wangu, na nikuhakikishie nimelipokea kwa moyo mmoja na kwa dhati. Sasa ninavyokuambia haya mawe naenda kuyachemsha yapukutike pukutike pukutuke, au waambie huko nje wajue humu ndani kunapikwa nyama.
Kwa mke wangu, hizi nyama unanitengenezea mishikaki, unanipikia supu au rosti?
Na kuchemshia supu, na kupikia roast, na kuchomea mishikaki, na hivi na kuwekea kivimbilimbi, vipilipili. Lazima ujilambe leo.
Kwa ndo nitakula nitakula au ndo nitakula nitakula?
Utakula ndo utakula, na ukila utakula tena.
Ningeruka thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia.
Vipi?
Vipi nini? Kweli asubuhi asubuhi na mapombe mume wangu?
Sasa kuna ajabu gani? Si breakfast jamani cha asubuhi.
Kwa hiyo cha asubuhi naacha kuwa mimi mkeo, cha asubuhi ni pombe. Kweli mume wangu? Hivi unajua jinsi gani nimekumisi? Nimeshindwa kulala mimi usiku kucha hapa, nasubiri pombe ikate kwa sababu mume wangu nakujua. Yaani wewe ukishalewa hamna, yaani vyote vyote vinakuwa vimelewa mume wangu. Nimekumisi. Na unajua mimi siwezi kukuchiti. Tunaenda mwezi sasa hivi mume wangu, hujanipa.
Hey, usitaki kuniambia kama tunafika mwezi.
Hivi hujali kuhusu mkewe?
Majukumu mama.
Majukumu pombe.
Muda mwingine utakuwa unistue ili gari likiwaka limewaka.
Bwana mume wangu, mimi nataka. Tena leo nataka ni kiwezekana mume wangu leo. Nataka sana. Yaani nataka ikiwezekana ipite hata wiki. Yaani nisio nataka tena.
Mwenzio nimekumisi sana.
Unajua hata mimi mwenyewe nimekumisi. Na nimemisi sana ile mibinjuko yako.
Kumbe naona unatakaga afu unajifanya kama vile hutaki. Basi mume wangu, ngoja nikaoge, nijiweke safi safi, unajua? Nakuja.
Sijali. Brigedia nipo. Nitalala kwenye mazulia hapo. Au unasemaje? Asante. Toto eh. Kama nimekutoa Tanga kumbe nimekutoa Ugogoni. Fanya haraka mama, na mimi maji yangu niwekee, sawa?
Funza mema na mabaya.
Mudi. Hivi Mudi, kwa nini unanifanyia hivyo? Kweli mimi nakimbizana na mandoo kama kichaa huko, narudi hapa nakuta hivi kwa
Yaani ulivyoondoka kuna vitu viwili vinashindana, akili na pombe, akili na pombe. Na wewe ulivyokuwa unakawia kuja vimechanganyana.
Hivi wewe mbona unaongea kama mpumbavu? Unajua kabisa ukisha kunywa pombe wewe hamna kinachofanyika. Eh? Kwa hiyo umeshindwa hata kuvumilia lakini.
Hata wewe ulivyoondoka mimi sijatumia hata muda mrefu kunywa. Kwa hata huku chini nahisi hata sijalewa. Wewe njoo, chocho, chocho. Asimama dede yake, amuona mchumba yake. Mami, njoo basi kidogo tusirebuke huku tuenjoy. Sawa. Hatutajuli.
Usiniongeleshe mimi mambo yako ya kipumbavu.
Umechelewa wapi? Nishakunywa.
Wewe naye asubuhi asubuhi tayari ushakula. Sasa hizi.
Salama.
Mchukue basi hata mgeni.
Ah. Wewe ni mtu kadondoka mjusi hapa anakunywaje hiyo?
Anauza nini?
Wewe anauza uji mtamu kinoma, uji mkali. Ila anafeli kitu kimoja tu yani. Ana mwanaume wake wa hovyo kinoma. Wa hovyo kweli yani mlevi kinoma, yani sio mtafutaji, mshikaji yupo yupo tu. Hivi unamuona mtoto mzuri kama hivi ndio yeye aende akatafute amlishe mshikaji yani. Jamaa oya mlevi kinoma, yani jamaa sio mtafutaji, sio yani sidhani hata kama mchizi kama ana nguvu za kiume. Oya, wa ajabu kishenzi yani. Angalia mtoto alivyokuwa na nyama hivi, unaona rangi hiyo, mtoto ana rangi, mtu rangi kama inapigwa sabuni, rangi inapigwa mafuta hiyo. Mtoto anawaka lakini nyama zote kazificha kwenye dera. Ila yenyewe limepauka. Wanawake bwana, watu wa ajabu jamani.
Hivi wewe Jordan. Hivi kuna siku itakujaga kupita haujamtaja mlevi? Anakusumbua sana yani anaisokota nafsi yako yani unateseka. Labda nikwambie kitu. Mimi huyo ndo nimeshampenda na nipo naye natamba naye. Upo. Yaani kama unateseka teseka na usifikiri mimi ndo wao wanawake wengine unaookota okota huko ukajua mimi nitamwacha mlevi nije kwako. Alafu usinione mimi nakuja hapa yani ninavyokuja na kuuzia uji ukaniona naziki sana. Haya ni maisha afu yapo tu na tunaishi. Umeelewa? Huyo mwanaume mimi ndo nampenda na ulevi wake na vile alivyo. Ndo nimezama, nimekufa, nimeoza. Kwa kama unateseka, endelea kuteseka.
Mimi ndo nakwambia ukweli hivyo. Wewe unaona kama utakasirika kasirika, lakini mimi ndo nakwambia ukweli. Wewe mtoto mzuri kama hivyo unakaa na dera dera limepauka hilo mshikaji wangu, bado utafute mwezi kapoa kama mimi au muangalie mshikaji kama hivi kakadondoka mjusi hivyo. Unafeli wapi wewe? Unatafuta mtu ambaye mtu smart, unakaa unatulia kwenye siti. Wanawake hamjaumbiwa shida wewe. Unakaa na mshikaji yule hata eleweki mshikaji wangu. Wewe mimi ndo nakwambia hivyo, kama utakasirika utaona baridi, lakini wewe mwanamke hajaumbiwa shida.
Hivi kwa hiyo wewe katika maisha yako unaamini kwamba mtu akivaa vigauni vimebana jinsi ndo maisha? Au unafikiri na wewe unavyokaa dada wanavyosema uko napenda na mwenye ndevu wenye nini wanakupapalikia, unajua na mimi ndo nitakupapalikia? Sivai jinsi, nipo na dela langu na mwanaume wangu tunaishi. Endelea kuteseka. Tena nakuheshimu haswa. Ukome tabia kumfuatilia mwanaume wangu.
Ah, mtoto nyama hizo unashindwa kuziweka kwenye jinsi mtoto uonekane wewe. Unafeli wapi? Wanawake wa ajabu ujue. Oya, kama atapita huyo mshikaji nitakuonyesha. Yaani mchizi mmoja hivi haeleweki mwanangu.
Yeah. Hii ndo dunia bwana,